Sidanganye na dunia ndugu yangu, ninakuhusia. Wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu, leo nakuhusia. Pumzi unazovuta rehema zake jalia, masaa yanavyopita kifo cha kusogelea. Shetani anakuvuta ili upotee njia, pepo hutoipata, motoni utaingia. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Sidanganye na dunia ndugu yangu, ninakuhusia. Wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu, leo nakuhusia. Watoto na nyumba zako wala hazitokufaa, magari mashamba yako hayatakusaidia. Utarudi kwa Muumba wako kama ulivyozaliwa. Andaa amali zako, Mola atakupokea.
Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, kwa kutujalia uzima, mambo mawili ambayo ndio rasilimali kubwa kwa mwanadamu yaliyosababisha leo tuwe pamoja katika ibada hii tukufu ya salati Jumaa. Maudhui yetu leo itakuwa limadha sala, kwa nini twasali? Wewe umetoka nyumbani umekuja msikitini kwa ajili ya swala, kwa nini? Na yule aliyoko nyumbani wakati ukifika na yeye ataelekea kibla aswali. Limadha sala? Lianna salata tanha anil fahshai wal munkar. Lengo na shabaha kubwa ya kuswali ni kuwa na mabadiliko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Alhakimu fi fi'lihi, Al-adlu fi qada'ihi, farada alaina as-salah linaqruba ilayhi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuwekea sala ili tuwe karibu na yeye. Kwa hivyo lengo la sala ni wewe uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Zamani utakapokuwa wewe waswali na wewe hauko karibu na Mwenyezi Mungu, bali uko mbali na Mwenyezi Mungu, fala sallaita, wewe hujaswali. Zamani utakapokuwa wewe waswali ukakuta kwamba asifatul madhmuma mamlu'atun bik fa innaka lam tusalli. Zamani utakapokuwa wewe waswali zikawa zile sifa mbaya zote unazo wewe, basi bado wewe hujaswali. Zamani utakapokuwa wewe vipindi vitano havikupiti na ikawa wewe yale almaasi alkabira anta murtabitun biha fa anta lam tusalli.
Iwapo wewe wasali lakini maasia makubwa, uzinifu unao, ulevi unao, vitu vya haramu, dhulma unayo, urongo unayo, kusengenya unako, fitina unazo, fa innaka lam tusalli, bado wewe hujasali. Zamani utakapokuwa umesali ikawa yale maasia madogo madogo pia tadumu alaiha, unadumu ndani yake, fa innaka lam tusalli, bado hujasali. Limadha, kwa nini? Mimi nainama na rukuu na sujudu vipindi vyote vitano? Sababu Mwenyezi Mungu atuambia katika surati Al-Ankabut, utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salata inna salata tanha anil fahshai wal munkari wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasnaun. Soma, utlu bimaana iqra wattabi', soma na ufuate. Kuna kusoma utoke katika ujinga, ndio Mwenyezi Mungu asema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma uelewe kila kinachofanyika, lakini kwa jina la Mola wako. Lakini unapokuta katika Qur'ani utlu ma uhiya ilayka min alkitab, bimaana soma na ufuate yale ambayo kwamba umeletewa katika Al-Qur'an Al-Karim. Naam, famadha ba'da tilawa, nimeshasoma. Wa aqimis sala, dumisha sala, dumisha sala. Mwenyezi Mungu akusema utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wasalli, soma yale yaliyoletwa katika Qur'ani kisha uswali. La thumma la, kalla thumma kalla. Mwenyezi Mungu akusema wasali, na tamko hilo la wasali limekuja katika surati Tauba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambiwa kwamba wasalli alaihim, waombe Mungu hawa masahaba wako waliokufa, inna salataka sakanun lahum, sababu dua yako itawapa utulivu. Lakini katika swala utakuta imekuja wa aqama salata wa ata zakata, ikaja kwa fi'il mudhari yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, ikaja kwa fi'il amri aqimi sala. Aqama ni kudumisha, aqama ni kusimamisha namna inavyotakikana. Hata huu mti wetu ukisimamisha hivi utaanguka. Kisimamisha tu isimame yenyewe, lakini utakapokuwa utakusimamisha isimame, lazima ufukwe shimo, utie na concrete ipate kudumu. Sasa katika sala Mwenyezi Mungu asema wa aqimi sala, dumisha sala ambayo italeta mabadiliko. Sababu kazi ya sala ni kuleta mabadiliko ndani ya mioyo ya watu, ni kuleta mabadiliko katika tabia za watu, ni kuleta mabadiliko katika maisha ya watu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sababu kule kudumisha swala basi huleta mabadiliko ya kumkataza, tanha annahi, inakukomesha kabisa anil fahshai, maasi yote makubwa, wal munkar, na maasi madogo. Sasa wewe wasali, wewe ni mlevi, hujasoma.
Ndio alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, fulanun yaqumu fi llaili wa yasriqu amwala nnasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia fulani iwaswali lakini ni mwivi, iwaswali vipindi havimpiti lakini ni mwivi. Mtume akasema in kunta sadikan satanhau salatu an hadha al-amr, ikiwa kweli waswali basi atabadilika. Iwapo kweli iwasimamisha swala basi atakuwa na changes. Lakini ikiwa yeye aswali, swala kwake yeye ni ada, swala kwake si ibada, basi kutakuwa hakuna changes. Madamu ni ada, ada ni jambo lilozoeleka. Tukifanya harusi twatoa halua, ile ni ada. Kwa hivyo na mimi pia muhimu niende nikaswali, na swali ni ada. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu amepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar lam yazdad bi salatihi min Allahi illa bu'da. Mja yoyote anayeswali lakini swala yake isimkataze madhambi makubwa makubwa, madhambi madogo madogo, swala yake haimkurubishi na Mwenyezi Mungu ila humweka mbali na Mwenyezi Mungu. Swala yake haimpeleki karibu na Allah, swala yake inamweka mbali na Allah, kwa sababu swala kwake ni ada. Abul Aliya asema inna salata fiha thalathu khisalin fakullu salatin la yakunu fiha hadhihi alkhisal falaysat bisalatin. Swala lazima iwe na mambo matatu. Swala yako ikiwa haina mambo matatu, nendo kajiulize, mimi si swali kwa nini? Swala yako ya ikiwa haikubeba haya mambo matatu, basi bado huja swali. Al-ikhlas, swala lazima ina ikhlas. Wal khashya, swala lazima ikutie kicho. Wa dhikrullah, swala lazima ikupe saa zote lisanuka ratban bidhikrillah. Haya mambo matatu yakiwa hayamo ndani ya swala yako, basi swala hii haikupeleki karibu na Mwenyezi Mungu, yakuweka mbali na Mwenyezi Mungu. Ndio mara moja alionekana shetani kwa mlangoni mwa msikiti, akaulizwa shetani, mbona uko hapa mlangoni? Asema kuna bwana yule pale waswali, nataka kwenda kumpoteza kule katika swala yake, lakini namuogopa ule shehe, ule bwana aliolala chini yule. Yule akacheka akasema, ajabu, shetani yule anayeswali humwogopi, wamwogopa yule alolala? Asema naam, yule alolala ni mwanachuoni, lakini huyo anayeswali ni jahili, mjinga. Kwa hivyo nikimwingilia sasa hivi yule mwanachuoni atamrekebisha, itakuwa kazi yangu imepotea bure. Kwa hivyo imebidi nifanye subra hapa, natafuta shauri, nifanye nini ili yule bwana nimpoteze mimi. Lakini yule alolala yule Ndio anitishia mimi. Ndio wakati mmoja alikwenda bwana mmoja msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaswali rak'atain za qabliyatain. Alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qum fasalli fa innaka lam tusalli, swali tena, wewe hujaswali. Akasimama akaswali. Mtume akamwambia mara pili, qum fasalli fa innaka lam tusalli, swali tena, hujaswali wewe. Akainuka akaswali mara ya tatu. Mtume akamuita akamwambia, bwana wewe hujui kuswali. Mtu akiswali lazima awe hivi, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi. Almarhum Sheikh Bereki, kama tunavyoambiwa na mwalimu wetu Sharif Karama, asema ukitaka kuona filamu ya kufurahisha na ya kuchekesha, nenda msikitini uangalie watu wanaoswali. Ni vituko katika swala, min awali salati ila akhiriha, tangu mwanzo wa swala mpaka mwisho. Ayuha alikhwa almu'minun, wewe umehudhuria kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema Mwenyezi Mungu haitakabali sala ya mja maadamu hajakuwa na akili katika yale anayofanya ndani ya swala. Yale unayoyafanya lazima uwe wajua nafanya nini ndani ya swala yangu, from A to Z. Katika swala kama tunavyoeleza siku zote, kuna shurutu salati. Wajua ngapi katika shurutu salati? Kitabu gani umesoma ukajua kabla ya mimi kwenda katika swala mimi nawajibika nifanye jambo gani na jambo gani kabla ya kuingia msikitini? Wajua mangapi? Kisha unapoingia ndani ya swala kuna arkanu salati. Wajua ngapi katika arkanu salati? Tafuta kitabu some, ili chochote unachokifanya katika sala uwe wajua hili ninalofanya lipo na namna ninavyofanya ndio sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema salli salata muwaddi'in. Zamani unaposwali, swali swala ya kuaga. Mimi naiswali hivi Jumaa, alasiri sitoipata tena. Mimi nitaiswali alasiri, magharibi siipati tena. Kwa hivyo unaitengeneza ile swala yako zaidi ya vile unapokwenda mahali popote unapokwenda. Lakini ikiwa swala ina sunna zake, wajua ngapi katika sunna? Swala ina mubutilati, wajua mambo mangapi yenye kuharibu swala? Swala ina makruhati, wajua mambo mangapi yaliyo makruh? Hakuna, hakuna. Wa qalilun mahum, na vitabu vimejaa vya kila aina. Sasa wewe waswali nini? Ama waliyadhu billahi taala min dhalik, Mungu asitujalie tutaingia katika kundi lile baya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Mnafiki akisali swala yake yale mambo matatu hakuna, hakuna ikhlas. Innal munafiqina yukhadi'una Allah, haswali ni khidaa, aonekana naye yumo. Sasa unapokuja kuswali, lengo lako ni nini? Ni kuwa na changes, mabadiliko, au ni kuhadaa watu? Wa idha qamu ila salati qamu kusala, akisimama katika swala mwangalie namna anavyoswali.
Swala yake huharibika tangu mwanzo, khashya hakuna. Yurauna nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila, waonyesha watu tu, lakini hawamtaji Mwenyezi Mungu ila kiasi kidogo. Ayuha almu'minuna alkiram, Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akisema la salata liman lam yuti' sala, hajasali yule ambaye hatii swala. Hii ni swala itakutiiwa. Ikiwa wewe utakuwa huna taatu salati fala sallaita, wewe hujaswali, waja kujisugua sugua na majambi tu hapo. Nayo ni ipi? Asema maanahu man lam wa taatu salati an yanha sahibahu anil fahshai wal munkar wa illa lam yazdad bi salatihi min Allah illa bu'dan. Swala kuitii ndi wewe ukatazike na yale mambo mabaya na yale madhambi madogo madogo, huku ndo kutii swala. Na yote ambaye kwamba swala yake hatuitii, iwaswali, iwalewa, ni mlevi, mzinifu, iwala vitu vya haramu, mirai imo ndani, bangi, nini hizi maasi madogo madogo anayo, iwasengenya, iwasema urongo, tia fitina, gonganisha kati ya watu. Lam yazdad bi salatihi min Allah illa budan, hajikurubishi kwa Mwenyezi Mungu na swala yake ila swala yake amweka mbali na Mwenyezi Mungu. Maasha almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kuna watu ile kipigwa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, swala yake ukutwa kutoka pigwa nayo pale pale kabla hajanyanyuka. Tunapoingia katika swala, wako malaika wanakagua ile swala imekusanya haya mambo matatu: ikhlasi iko, khashya iko, dhikrullahi iko. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema idha ahsana ar-rajulu al-wudu'a fa atamma ruku'a wa sujuda qalat as-salatu hafidhaka Allah kama hafidhtani, wa in lam yutimma ruku'a wa sujuda qalat as-salatu dayya'aka Allah kama dayya'tani fatulafu kama yulafu thawbu al-khaliqu fayudrabu biha wajhu. Swala yaanza tangu kitoka nyumbani. Mimi naenda kutekeleza swala, sio naenda kutekeleza ada. Swala kwa sisi imekuwa ni ada, madamu watu waswali na mimi acha nikaswali, lakini ukaona hakuna changes. Swala inaanza tangu ulipotoka nyumbani. Kila ukiinua hatua swala inakukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, mpaka ukiingia msikitini malaika wanakupokea. Ukiswali rakateni malaika wanakuombea Mungu. Wama yazalu al-abdu fi salatin man tadhara salata. Ukimaliza sunna uandike thawabu za kuswali madamu ngoja swala ya faradhi. Lakini angalia sisi tunapokuja katika swala. Kwanza siku hizi tuambiwa nia utie nyumbani.
Kwa hivyo nia umeitia nyumbani, ukija msikitini kila mmoja Allahu Akbar. Imam akipiga Allahu Akbar na sote tusikia msikitini Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na umepitisha nini? Feeling gani ilikuwepo ndani ya moyo wako kabla ya kusema Allahu Akbar? Kulikuwa na kitu ndani ya moyo? Ama yatoka Allahu Akbar fil lisan, yatoka ndani ya moyo, ama yatoka kwenye ulimi. Nilimsikia almarhum Sharif Abdurrahman Khitami wakati mmoja aswali sunna, nawaitu usalli rak'ataini lillahi ta'ala mustaqbil alqibla asharifa munfaridan. Allah, zote zile ilikuwa ni hudhur. Niko mbele ya nani? Qulillaha a'budu mukhlisan lahu dini, Mungu peke yake ndio ninayemwabudu, ili hali anamtakasia dini yangu. Lakini wewe utoke utokako, au mtu amechelewa, inna Allaha ma sabirisha, Allahu akbar, Allahu akbar. Jamani, ni swala gani hizo? Swala ambazo hazina hudhur ndani yake ndo swala zetu. Lazima unaposimama, lazima usimame, kisha uhudhurishe ile nia ya sala, kisha ndio upige Allahu akbar, ama upitishe ile nia pamoja na takbiratul ihram. Haya, Allahu akbar, nia iko kweli hapo? Ndio swala zetu. Umepitisha nini ndani ya moyo wako? Umehudhurisha nani mbele ya Mola wako? Unaposema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati, wazungumza na nani? Wajjahtu wajhiya, uso wangu nimeuelekeza pale pale kwa yule aliumba mbingu saba na ardhi saba, hanifan, ili ya kwamba nimeacha mila zote za upotevu, musliman, mimi hapa ni Muislamu. Inatoka ndani ya moyo. Inna alkalama la fil fuadi wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalila. Lakini maneno kwa kutoka moyoni yatoka mdomoni. Hizi sifa za wanafiki. Yukhadi'una Allah wa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala wasali na sihaba nga tukiswali kwa jamaa, lakini mwangalie mtu akiswali peke yake, hata ile pengine subhanallah ile mara moja haipatikani katika rukuu yake wala katika itidali yake wala katika sijda yake. Ikwa la maji, tubadilisheni nidhamu zetu katika swala. Tusalini lianna salata ibada, laysat salatu ada. Tusiswali kwa sababu ni ada, na kila ukiswali lazima uhakikishe kwamba Ijumaa hii mpaka Ijumaa itakayokuja nimekuwa na changes gani katika moyo wangu juu ya Mwenyezi Mungu, nimekuwa na changes gani katika maneno yangu, nimekuwa na changes gani katika tabia yangu. Weka kitabu cha kukagua. Ikiwa waswali na hakuna any changes, fa innaka lam tusalli. Salla wa sama li amrin kana yatlubu falamma hazahu ma salla wala sama. Huswali kwa lengo. Mwenyezi Mungu anyoshee, Mwenyezi Mungu anirekebishie. Nilipopata mahitaji yangu hakuna cha sala, kuna somo la sala lazima iturekebishe. Katika kitabu cha Fathul Muin kuna watu walikuwa wakiwajaribu watu katika swala. Kuna mwanamke bwana mmoja barobaro alimuona akamwambia, bana, mimi nakutaka. Akamwambia, kwa sharti ukinitekelezea ahadi na mimi nitakutekelezea ahadi yako. Sharti gani? Asema 40 yauma, Swali swala tano, tudriku takbirata al-ihrami ma'a al-imam. Swali siku 40 upate takbiratul ihram pamoja na imamu. Ukitekeleza hii kwa hakika, basi na mimi nitakutimizia yale unayotaka. Ule barua sema kazi rahisi, siku 40, mwezi na siku 10. Allah Allahu Akbar. Kaingia siku ya swala kwanza, siku ya pili, ikifika siku ya 20 ambadilika, ikimalizika 40 alihama na ile njia, akaenda mkimbia yule mama, hana haja na yule mama. Wa rajulun da'atuhum ra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, inni akhafu Allah. Katika wale watu saba, mtu anaitwa na mwanamke, njoo tufanye mambo machafu, dhatu mansibin, mrembo, wa jamali, na uzuri, na pesa anazo, faqala inni akhafu Allah. Hawa ni kina Nabii Allah Yusuf. Wewe swali, akapita mwanamke jicho liko from A to Z, basi huja swali, huja swali. Lazima tuswalini jamani. Tukiswali ili jua halitotuchoma, hili jua halitowaka hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika ummati wangu kutakuwa na khas, earthquake zitakuwa nyingi katika ummati wangu, zilzala zitakuwa nyingi katika ummati wangu. Ya subhanallah. Shekhe mmoja ametoa mfano, asema Mwenyezi Mungu aweza kuangamiza kijiji kizima, Mwenyezi Mungu aweza kuangamiza nyumba tu akalizamisha. Mwenyezi Mungu aweza kukuangamiza wewe, watembea barabarani mara papo kazama la wajilako, na hayo yote yapatikana katika dunia. Mtume alibashiri katika akhir zaman kutakuwepo katika umati wangu al-khasfu, na khasfu haitokuja illa bikasrati dhunub, kwa sababu ya madhambi mengi, na madhambi mengi kwa sababu hakuna swala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah dhi ridha almarhub, ya'fu wa yasfahu wa yakshifu alkurub, yut'imu wa yasqi wa yasturu aluyub, yumli wa yumhil wa la'alla al'asi yatub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. روي عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: لا صلاة لمن لم يدع الصلاة، وطاعة الصلاة أن تنهى عن الفحشاء والمنكر. وروى الطبراني عن الحسن أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم تأمره صلاته بالمعروف وتنهاه عن المنكر لم يزدد بها من الله إلا بعدا. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، سيد الخلائق وإمام البشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر. أما بعد، عباد الله، يأمر الله قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن أول خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، وادعوه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
Ziwe mbaya au nzuri, mizani utapimiwa. Kama ulifanya kheri, peponi utaingia. Ziwe mbaya au nzuri, mizani utapimiwa. Kama ulifanya kheri, peponi utaingia. Binadamu, binadamu, kumbuka ya Mola, Mola amekuwaza, usijisahau, tukumbuke ya kesho, tusiangalie ya leo. Ndugu yangu ninakuhusia, wangapi walioipenda leo wamekwisha angamia. Usidanganywe na mapambo Ibilisi alokupangia. Swali kabla hujaswaliwa, ndugu yangu, leo nakuhusia. Usidanganywe na dunia, ndugu yangu, ninakuhusia.
Leo nakuhusia.